Juzi wamekuwa hapo Naivasha. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano ameketi hapo. Hii Kasongo wako na madharau, ameketi hapo ati ndio deputy president, hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako, si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha, anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM, na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa, kuangalia chini hapana, iko kasi mingi, si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu, anainama. Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu, hana wafuasi, amekataliwa mlimani, amekataliwa Kenya kwa sababu ni Bonoko. Hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo? Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu, si ni baba ya mtoto? Hata kama hana wananchi, hana wafuasi kwa sababu hana, at least ni bwana ya mtu. Iko hii kumwaibisha hapo. Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya, akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo buru. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambie uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka, mimi na mgonga. Eh? Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje. Na hiyo ni madharau ya Kasongo. Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyu Kindiki. So wewe Soprano, Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke. Ni hiyo njia hiyo ya kutoa wewe kwa nyasi, anaweka hii mzee anaitwa Oburu, alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe, na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno, wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu. Mtu hata kama si mtu mzuri, jana kama mzazi, kama Mkristo, nimemwonea huruma. Kama Mkristo, I felt for him. You don't have to embarrass another man, even if you don't want him, even if you are through with him. Why do you embarrass him in front of other men? Sasa akienda nyumbani kwake iko heshima kwa boma yake. Huyu Kasongo hapana mtu mzuri, si mtu mzuri. Vile amefanyia Soprano jana is very humiliating to humiliate another man.